Ajabu sana, maana mambo yenyewe wala sio rahisi hivyo, mambo magumu. Unaambiwa njoo leo hii, mimi nimejua leo hii. Wakati kamati kuu mnakutana, mimi sikujua mnamzungumza nani.
Yes, e bwana, mambo yameendelea kuwa si mambo katika Chama cha Mapinduzi baada ya Stephen Wasira kumpa onyo Humphrey Polepole ambaye amekuwa akiibua masuala ya kitaifa katika mitandao ya kijamii, hasa hasa katika mitandao ya TikTok pamoja na Facebook. Onyo hilo limeambatana na kwamba nakupa siku moja uweze kufuta hizo video zote ambazo umekuwa ukileta ni kama kauli fulani za uhaini hivi, uhaini wa nchi, kwa sababu huwezi ukaanza kutoa vitu vya siri namna hiyo na ukaendelea kuwa huru. Kwa hiyo ni onyo ambalo Stephen Wasira ameweza kumpatia Humphrey Polepole. Tukumbuke kabisa kwamba siku za hivi karibuni Humphrey Polepole amekuwa akizungumza masuala nyeti sana kama masuala ya migodi, makaa ya mawe pamoja na madini, lakini bado ameenda mbali sana na kusema ya kwamba eti tume ya uchaguzi imeunganishwa na vyeti vya NIDA sijui nini na nini, vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivizungumza ni kama anaondoa uzalendo fulani, anawahamasisha watu wasiende kupiga kura kutokana na wakipiga wanakuwa wamepiga na wasipopiga wanakuwa wamepiga vile vile. Kwa hiyo ni kama anaunga kauli ya watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya kwamba no reform no election. Sasa kabla hatujaendelea na video hiyo ya onyo ambayo Stephen Wasira alienda kumpatia Humphrey Polepole, ningetaka tu nikuchambulie utafiti wa kina ili tuweze kuendelea na hiyo video ambayo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii ya Stephen Wasira akimpa onyo Humphrey Polepole, kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba Humphrey Polepole amekuwa akiaminiwa sana na wananchi, kwa sababu na yeye pia alikuwa ana nafasi ya juu kabisa katika Chama cha Mapinduzi, hivyo watu wamekataa kabisa kutombeza Humphrey Polepole kwa kile ambacho amekuwa akizungumza. Na presi zake mara nyingi amekuwa akizifanya usiku, yani usiku kabisa. Ninapozungumza usiku nazungumzia saa 6, saa 5, muda mwingine anaamka saa 7, anaongea mambo fulani nyeti, anaongea mambo ya kitaifa. Na hata jana ametoka kuzungumza masuala nyeti sana ambayo kiukweli yamewashangaza watu wengi, ni kwa nini Humphrey Polepole amekuwa akizungumza masuala kama haya. Kwa hiyo ni kama analeta sintofahamu hivi, analeta masuala ya uhaini katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo Stephen Wasira yeye akiwa na nafasi ya juu kabisa katika Chama cha Mapinduzi CCM ameendelea kumuonya Humphrey Polepole na kumwambia aache mara moja, kwa sababu masuala hayo hayamsaidii chochote. Yeye tayari ameshajiuzuru, hivyo atulie katika nafasi yake. Ameona yeye hafai kufanya kazi, hivyo atulie kwa sababu watu wapo kazini bado wanaendelea kurekebisha. Tukumbuke kabisa kwamba hakuna mtu aliyekamilika katika moja na mbili, lakini tukumbuke kabisa kwamba chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi CCM bado kinahakikisha ya kwamba kinaendelea kulinda rasilimali za nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu, ningekusihi tu kama ni mara yako ya kwanza uendelee kubonyeza alama subscribe, kisha utaniona notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia channel yako hii. Ni mimi mwenyewe Dox Nila Cone Online TV. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie wakati mwema. Nikutakie wakati mwema. Endelea kusikiliza video hii ambayo imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Hebu msikilize kidogo Stephen Wasira, alafu baadaye nitarejea.